Omwami.
Asanteni sana kwa kuja. Nataka niwafunze salamu za Waluya. Unajua Waluya ni mtu anakusalimia lakini anakutusi but huwezi jua. Madam, umeng'ara sana. Umekuja kwa show. Pea mwenzako high five kama tako hii. Kama takoisha mwenzako, kama takoisha mwenzako, make sure amekamatika. Sawa? By the way, najua tuko hapa kama Wakenya and kila mtu alienda akavote, si ndio? Kila mtu akaenda akavote. But preparation ya votes ilikuwa kila mahali iko different. Ukienda upande wa Western pia the same same. Western walienda mapema pia wakapanga laini. But unajua sisi watu wa Western shida yetu moja na kuanga kushikwa na njaa. So walikuwa pale, anafika kwa laini, juu njaa imemlemea. Anawei sasa. Kura kula. Kura kula. Kura kula. Ndugu yangu, unaweza nishikia laini nitarudi. Eh? Sawa, and you see ukienda sasa Coast. Coast waliamka mapema kabisa, mapema saa 8 kwenda kupiga kura. Lakini ukienda bado kwa hiyo polling station, unaweza dhani hiyo polling station iko na nini, ni kongamano ya Kiswahili. Juu bado amekuja na zile leso zao za mipasho. Si unajua zile leso za mipasho? Zile leso zenye ziko huku zimeandikwa maneno. Unajua ukikuwa pale unaweza dhani, unaweza taka uone kitu kama kura yangu haki yangu. Una get? Mimi ni mzalendo. Unajua? Kwa sababu ni kwa polling station. Unaona? Lakini sasa hao wamekuja na zile leso za mipasho. Dera bila tako ni kanzu. Yalikushinda maini, je, mafupa utaweza? And unajua Waswahili wanakuwa wamejipackage vizuri. Mpaka ukipata kama mtu amepata missed call, amepata missed call, kama umepata demu yako amekutumia, amekupigia, kuna vile unaweza mtuliza kama amechacha, si ndio? Waswahili wako sawa sana. Ah, baby, mbona umekupigia simu asubuhi? Saa 7 jioni hujashika simu yangu na nitia hofu. Atachukua tu simu vizuri jamaa na amtulize kwa sababu amejipackage. Ah, tuliza mlipuko wa moyo sherii. Unajua mimi ni msanii na niko naenda studio nafanya vocals, nashindwa pokea simu. Sometimes nakwenda feri na zili na wazungu wa meli, dili zikikubali basi toana mpenzi. Mpaka anatulia, si ndio? Nilienda hapa Kiambu, Ndongo na Shiko. Shiko alipigia Ndongo simu. Eh? Lakini sasa kitu anamjibu nayo, babe, si nimekupigia simu na ushiki? Sikuwa na credit. Si nilikupigia na simu hiyo nilikupigia. Kwa hivyo tutashida hapo. Ulikuwa unataka nini? Nilikuwa nataka unikujie na pizza, ndio maana sikushika simu yako. Eh? And you see bado unajua kuna vile watu uko sana kwa mapenzi na mambo kama hayo, si ndio? Alafu kuna mtu unaweza kutumia hapa katikati ya kumtuma message aende ambie yule mtu ambaye umekosana na yeye. Sasa Waswahili pia wamejipackage, anaweza mtuma message poa, aende amwambie, kaka, uhali gani? Kwa salama bana, kwema nyumbani poa. Sasa nataka nikutume message kidogo umpelekee Zuena, manake tulizinguana kidogo. Alafu amwambie, sawa, karibu, haina tatizo. Anataka ndio mwambie Zuena kwamba bado namzimia 100%. Na mwaza ka tumbo langu, yeye ndo na moyo wangu, hakuna anachokifanya ni msahau. Mwambie asiache kuhifadhi ndoto, nikija atanisimulia. Na kama hata akitaka kulia hamna tatizo, mambo yangu ya kumbembeleza machozi yake yakindondokea ni kazi yangu, nitairejea. Yaani paka jamaa hata anaweza enda huko ongeze manjonjo, si ndio? Kiambu tu bado. Ndongo amechana na Shiko. Nataka nikutume kwa Shiko. Ambia Shiko mapenzi hukuja na mapenzi huisha. Na kama ameenda achague kama ni kurudi ama anirudishie kichwa ya shaja. Kwa sababu hawezi enda na mapenzi na ile na kichwa ya shaja. Eh? Waluya nayo tu ndio hiyo bado pia wako na hiyo shida tu. Ndugu yangu, niko na huzuni. Nataka nikutume. Enda ambia Akineta. Ile unga aliacha kama tumesiaka ilikuwa ya watu wawili. Lakini akajitoa. Nitatili nayo. Unajua ukienda kufanya kwetu kuna kanisa inaitwa HSDM, Harvest Souls Digital Ministry. Kwa hii kanisa mwalimu ana compose wimbo ya English, lakini vile anaitoa inatoka kama Kiluya. Are you ready? Wimbo ya Kiluya lazima uparticipate. Twende.
Luisi willy wisi, pi papa pi papa, Luisi willy wisi, pi papa pi papa sipe, Luisi willy wisi, pi papa pi papa sipe. Hakuna mtu ameconnect. Luyas will miss paper bag. Paper bag was bare. Luisi willy wisi, pi papa pi papa sipe, Luisi willy wisi, pi papa pi papa sipe. And this is how we dance in our church. Luisi willy wisi, pi papa pi papa sipe, Luisi willy wisi, pi papa pi papa sipe. Thank you very much.
Team free wifi. Nasikia mlipi wifi huko ni sare. Hiyo ndio inaitwa first world. Bibi, sisi bado tuko third. Twaja. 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 If you have to watch the full episode, bonyeza hapa. Keep enjoying the episodes. Thank you so much for support. We don't take it for granted.